Fate nk'itangazo yuko
Hiyo ichukue kama tangazo ya kwamba
kugenda ni ukugenda.
Kwenda utakwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kugenda ni ukugenda.
Kwenda utakwenda.
Haleluya.
Amen.
Gusa reka nkubwire ikintu tutazi, ariko kandi twarakimenye.
Acha nikwambie siri ambayo hatujui na sote tumejua hiyo.
Bibiliya ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo Yesu nzi ko ufite amagare igihumbi. N'umuririmbyi waririmbye.
Mwimbaji akasema ninajua kwamba una maelfu ya magari za kutupeleka na kuna ile ambayo umeiandaa kwa ajili yangu.
Aravuga ngo harimo iryo wangeneye. Haleluya.
Amen.
Hari abantu bahoze bavuga
Kuna watu ambao walikuwa wanasema
ngo yaza agendera mu modoka,
alitembea kwa gari,
ngo ariko ngo baravuga ngo indege niyo yihuta,
wengine wakasema kama avio ndio inakwenda kwa haraka,
bagashaka nko kubigorora ngo iyo atagenda n'indege ntako aba yarabaye.
ambao walikuwa wanasema hangelienda na ndege hawangelikufa.
Ninde wakubeshe?
Nani ambaye amekudanganya?
Ntimurabona uwasinziriye akaryama ari muzima,
Je, hamujaona mtu ambaye amesinzia akiwa mzima na hakusema kama ninaumizwa fasi fulani?
ntagira ahantu ataka, ariko bwaca mu gitondo mwashaganya mugasanga yagiye.
Lakini asubuhi ukija kugusa unakuta ni hakuna mtu tena, ni mzoga.
Niryo niryo gari ryiwe.
Hiyo ndiyo gari lake.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupa neema ya kuendelea kuishi jioni ya leo. Nafikiria kwamba hakuna neno lingine ambalo tunaweza kulitanguliza isipokuwa kumshukuru Mungu. Hata kama vile tunaweza kujiswali kushukuru Mungu na ijapokuwa tuko kwenye msiba, lakini ninaamini ya kwamba sisi sote wala ambapo wako hai kwa sasa jioni ya leo, si kwa sababu ni wenye nguvu wala si kwa sababu ya kila ambacho tumetoa chochote, bali ni neema ya Mungu. Ndio maana kushukuru Mungu ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa pole kwa jamaa. Najua ya kwamba hapa tuna msiba ya watu wawili, jamaa zote mbili, jamaa ya Wahayashunga pamoja na jamaa ya Mzinshi. Tunatoa pole kwa kanisa, tunatoa pole kwa ndugu na marafiki, tunatoa pole kwa watoto, tunatoa pole kwa wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja ye na Kanari. Tunasema ninyi nyote Mungu wa mbinguni apate kuwafariji. Maneno ya wanadamu najua ya kwamba kuna mahali ambapo yanaweza kusikilika na mahali pengine ambapo hayawezi yakafika. Ndiyo, kwa masikio maneno ya wanadamu yanaweza kusikilika kwa kweli, lakini faraja kamilifu ni Mungu ndiye ambaye anaweza kuitoa. Nashukuru Mungu kwa kuwa ameona ni vema tupate kuwa pamoja kwa kufarijiana kwa neno la Mungu. Nashukuru kwa mchungaji ambao amejisikia ya kwamba na sisi tunaweza kufarijiana. Nashukuru wachungaji ambao tuko pamoja nao, ni wazazi kwa umri kwangu na ni wazazi kwa huduma. Tunashukuru Mungu kwa kuwa tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwangu ninajisikia kuwa ninaimarika kwa sababu niko pamoja na wazazi. Kabla ya kusoma neno la Mungu nitaimba kwa sababu ninapenda kuimba, ingalao sauti inanitatiza kwa sasa, sijui ya kwamba ni umri wa miaka wala ni nini, lakini ninasikia ninapenda kuimba. Tutasaidiana pamoja na waimbaji wengine ambao wako hapa kwa nyimbo za wokovu 157. Tutasaidiana na baadaye tukuje kusoma neno la Mungu. Haizuru kwangu huku chini,
Utajiri au masikini,
ila
Bwana Yesu awe nami, ninatunzwa naye siku zote.
Ila Bwana
Yesu awe nami, ninatunzwa naye siku zote.
ninatunzwa Haizuru
Kama ninakuta shida nyingi katika safari,
Shida nyingi, ila mchungaji,
ila mchungaji wangu mwema anilinde na kuniongoza,
anilinde, ila mchungaji,
ila mchungaji wangu mwema anilinde na kuniongoza.
anilinde, Haizuru,
Haizuru kama tunakaa
katika
baridi au hai,
kwa sababu
ukombozi wetu karibia, haleluya.
Ai, kwa sababu
Kwa sababu ukombozi wetu unakaribia, haleluya.
unakaribia, Ai, haizuru kama,
Haizuru kama sitapata
utukufu,
utukufu na heshima kukua nikifanya kama takataka we yanipasa kupendeza Bwana,
fanywa yanipasa, nikifanywa kama,
nikifanya kama takataka we yanipasa kupendeza Bwana.
yanipasa, Haizuru,
Haizuru kama njia ya
inanichokesha,
inanichokesha mara nyingi,
basi nisigombe,
nisigombe na wenzangu, na pamoja tutashangilia.
na pamoja, Ai, basi nisigombe, na wenzangu, na pamoja kweli,
Nisigombe na pamoja tutashangilia.
Ndugu we, basi nisigombe,
Basi nisigombe na wenzangu,
na pamoja,
na pamoja tutashangilia.
Ai, haizuru kama,
Haizuru kama tukiona
sisi si wakubwa,
sisi si wakubwa huko
ai, tuwe watumishi,
tuwe watumishi
wake, haleluya, we tutaingia kwake tuwe watumishi
Bwana wa wake wema, tutaingia kwake.
tutaingia, Bali wetu watumishi
Tuwe watumishi
wake wema, haleluya, we
tutaingia kwake Bwana.
Ai, haizuru kama,
Haizuru kama twasafiri dhoruba ya bahari,
katika kwani Yesu we,
kwani Yesu ni nahodha wetu, atatufikisha bandari.
Kweli, kwani Yesu we,
Kwani Yesu ni nahodha wetu, Atatufikisha bandari.
atatufikisha. Ai, kwani Yesu wangu,
Kwani Yesu ni nahodha wetu,
Baba we,
kwani Yesu ni
nahodha wetu,
atatufikisha.
Kwani Yesu wangu,
Kwani Yesu ni nahodha
atatufikisha,
atatufikisha bandari.
Amina, kwani Yesu kweli,
Kwani Yesu ni nahodha wetu, atatufikisha bandari.
Baba we.
Haleluya, haleluya, Amen.
Haleluya.
Asante, mbarikiwe na Mungu. Nitaomba msaidizi kwa sababu ninatamani kuzungumza kwa lugha mama. Basi Pastor Ezai anisaidie kwa kunipa yule ambaye tutasaidiana, wala uchukue zamu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Twamaze gushima Imana.
Tayari tumekwisha kushukuru Mungu.
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Acha tusome neno la Mungu.
Ariko hari ikintu natekereje
Kuna kitu ambacho nimekitafakari
dusigaje hano muri bino birori
ambacho kinasalia katika sherehe hii.
Nk'abakristo, hari ikintu natekereje tutaza dukora ngo tubashe gushika.
Kama Wakristo, Kuna kitu ambacho nimetekeleza ama nimetafakari ambacho hatuwezi kukifikia, tukifikie kwa haraka.
Iyo twishimira ko turi abakristo,
Tukifurahia Ukristo wetu,
tukinjira mu materaniro ya niyinga cyangwa se mu mibyizi,
tunaingia kwenye ibada zetu za katikati ya juma au Jumapili,
tuza tugira ibyishimo
Tunakuwa na furaha,
bikarenga kuba ibyishimo biri mu mutima,
na hiyo inatambuka ile furaha ya mioyo yenye kuwa ndani ya mioyo,
bigasesekara hanze,
na hii tunaionesha hadharani nje inatoka.
abafite imbaraga bagatamba,
Wale wenye kuwa na nguvu wanacheza, na hata wengine wamoja wanakimbia ndani ya ibada,
abandi bakiruka, abandi bagatega amaboko,
wengine wananyosha mikono kwa kumtukuza Mungu, hata wengine hutoa machozi.
abandi bakarira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubera ko duha twishimira icyo Yesu Kristo yadukoreye,
Kwa sababu tunafurahia ile tendo kubwa la Kristo ambaye ametufanyizia,
kubera ko duhaye dutegura aho tuzaja mu gihe kiri imbere tutazi,
kwa sababu tunaandaa nafasi ambapo tutakapokwenda kwa muda ambao sisi hatuelewe.
tugakoresha ibicu, tugakoresha reka ibyuma cyangwa se tugakoresha impano zose zibaho.
Tunatumikisha karama zote ambazo tunakuwa nazo.
Hari icyuma kiri hano imbere yacu, synthétiseur, turayimenyereye.
Hapo tunakuwa na kile chombo synthesizer ambao sote tunaelewa, tunakifahamu.
Hari amapendo dukoresha ku bamenyereye kuyakoresha.
Kuna makayamba ambazo tunatumikisha ndani ya maibada zetu.
Ariko iyo tugeze kuri uyu munsi,
Lakini tukifika kwa sherehe kama na hii ya kifo,
nza nibaza impamvu bya byishimo
kwangu ninajiswali kwa nini hiyo furaha tunaikosa ndani ya mikutano.
tuza tubibura, kandi ijambo ry'Imana ritubwira rikabasha kubishyira wazi yuko hano mu isi atari iwacu.
Na neno la Mungu linatuambia ya kwamba hapa duniani si kwetu kinaganaga kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Hanyuma aho tuvuga kuko ari iwacu,
Na baadaye nafasi ambapo tunasema kama ndiyo kwetu huko,
abatubanjirije bagenda,
watu wakitutangulia huko,
tukabunamira nk'aho aribo bagiye habi kuruta aho twasigaye.
hapo sisi tunaanza kusononeka kama wamekwenda fasi mbaya zaidi ambao sisi tunabaki hapa.
Icyo kintu kuba Kristo
Hicho kitu kama Wakristo tuanze kukitafakari sote, tutafakari.
tuzagitekerezeho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuzagitekerezeho, nibiba ngombwa tuvugurure.
Kwa hiyo neno sisi sote tuanze kuitafakari, kikuwa lazima tuweze kubadilisha.
Umuntu uzoza uterana natwe atarahinduka, atarakizwa ngo abe umukristo,
Kama mtu anatushiriki kama yeye bado hajakuwa Mkristo,
atahane gutekereza muri we,
au anatoka ndani ya ibada akianza kutafakari akisema
avuga yuko koko abakristo hano ku isi atari iwabo,
ya kwamba kihakika ya kwamba Wakristo duniani si kwetu,
kuko bishimiye uwababanjirije.
kwa sababu furaha yao wanaionyesha kwa yule ambaye anatutangulia.
Ibi ngibi tuvuga, utizera ntabwo yabisobanukirwa.
Haya ambayo tunayoyasema, yeye ambaye haamini hawezi kuyaelewa haya.
Ariko Paulo yaravuze hariya mu Baroma igice cya 14 kuri 7 nimba ntibeshaho,
Lakini Paulo akasema kupitia kitabu cha Warumi sura yake ya 14 mstari wa 7,
aravuga ngo nta muntu uriho kubwe,
na hakuna mtu ambaye anaishi kwa ajili yake tu, na hakuna ambaye anakufa kwa sababu yeye anapenda kufa.
kandi nta upfa kubwe. Aravuga ngo nimba turiho
Paulo anasema kama sisi tunaishi au tukifa leo, sisi ni watu wa mfalme.
cyangwa nimba dupfa, ngo turabe umwana. Aravuga ngo icyatumye Yesu Kristo apfa kandi akazuka
Kilichosababisha Kristo afe na afufuke
ngo ni ukugira ngo azabe umwami w'abazima n'abapfuye.
ili awe mfalme ya wale waliokufa na wale ambao wangali hai.
Duheze Yesu icyubahiro.
Utukufu kwa Mungu wetu.
Oh, haleluya.
Haleluya.
Reka dusome ijambo ry'Imana.
Acha basi tusome neno la Mungu.
Ni Yohana ubutumwa igice cya 11 25 kugeza kuri 26.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura yake ya 11 mstari wa 25 hadi wa 26.
Yesu aramubwira ati nije kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Mbese wizeye ibyo? Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tugiye kuganira ijambo ry'Imana
Tunaenda kulizungumza hii neno la Mungu
ryo guhumurizanya twebwe twese.
ili liweze kutuletea faraja sisi sote.
Mchungaji amaze kumbwira yuko tuzoganira,
Wakati waliniarifu mchungaji kwamba ni sisi ambao tutakuwa wahubiri leo,
natekereje icyo dushobora kuganira kugira ngo tubashe guhumurizanya.
kwangu nilianza kutafakari ni neno gani ambalo linaweza kuleta faraja kwa sisi sote.
Mu by'ukuri hatarimo kubeshana cyangwa se kwiyemera,
Kwa hakika bila kutokujiamini mimi,
kubera za ntege nkeya twavuze zituma abantu batishima kandi tuzi aho abatubanjirije bagiye.
kwa sababu ya ile udhaifu ambapo inasababisha tufurahi, kwa sababu tunajua kwenyewe wenzetu wanatangulia wanaenda.
Biza bishika iyo baguteguje,
Inafika ya kwamba wakikuarifu ya kwamba ni wewe utasema.
Ugasoma ijambo ry'Imana, ukumva iri ngiri ntiririmo,
Unasoma neno la Mungu, unasikia hii unaanza kuitia pembeni, unatafuta ingine, unaingia unasema hii haingie, unaanza kuziswali ni nini ambayo nitazungumza kwa watu,
ugashakisha irindi, ukarisoma ukumva iri ntiririmo, ukibaza ngo ese niki tuganira, kandi icyo kuganira gihari.
na maneno ya kuzungumza yapo.
Nta yindi thème mutegereza ndi buze kuvugaho
Hakuna somo lingine ambapo mnachunga nitawaletea
usibye iyi ngiyi Imana ubwayo yiteguriye.
isipokuwa tu hii ambayo Mungu peke yake ambayo ameiandaa.
Twese twatabaye hano muri uyu muryango kubera kuko twabashe kwakira amakuru y'urupfu.
Sisi sote tumejumuika ndani ya jamaa hii kwa sababu tumepokea habari za kifo.
Rero tugiye kuganira ku rupfu,
Hapa sasa tunaenda kuzungumza juu ya kifo.
tuvuge ngo ese urupfu ni iki?
Tuzungumuze sote kifo ni nini?
Tuvuge ngo urupfu ruteye gute?
Je, kifo kina aina gani?
Hanyuma tuvuge ngo amaherezo yarwo ni ayahe?
Na mwisho wa kifo ni nini?
Hanyuma turebe ngo si ihumure kuri twebwe ni irihe?
Sasa faraja kwetu ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bibiliya izivuga impfu zibiri.
Biblia hapa inatuonesha aina mbili za kifo.
Haleluya.
Amena.
Zitubwira urupfu rwo kuva mu mubiri,
Kuna kuwa kifo ambacho tunatoka ndani ya mwili,
rwo gutandukana umwuka ugatandukana n'umubiri.
ambapo roho inatengana na mwili.
Ikongera ikatubwira urupfu rwa kabiri
Na Biblia inasema tena kifo cha pili
rwo gutandukana k'ubugingo butandukana na Kristo,
ambao ni uzima ambao unajitenga na Kristo.
Hanyuma ijambo ry'Imana rikatubwira ngo uhereye mu kurema k'umwana w'umuntu,
Na Biblia inasema tangu uumbaji wa mwanadamu,
Imana ntabwo yigeze irema umuntu ari uwo gupfa.
Mungu hakuweza kumuumba mwanadamu ili afe.
Bibiliya ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo Imana yaremye umuntu kugira ngo abashe gutegeka.
Biblia inatuambia kwamba Mungu aliumba mwanadamu ili aweze akatawale.
Imenye kuko umuntu agomba kubaho akarya nk'umuntu.
Mungu akajua kama ndani ya mtu aishi ale kama akule kama mtu,
Imenya kuko umuntu agomba kubyara.
na ajue kama watu wanapaswa kuongezeka kuzaa.
Imenya neza kuko umuntu agomba kugira besoins izo arizo zose zireba umuntu.
Na Mungu akajua kama mtu anahitaji mahitaji fulani fulani.
Imana ntiyabisiga inyuma.
Mungu hiyo hakuiacha nyuma.
Irema umuntu ngo irangize iramubwira ngo dore ngibi ibyo nguhaye bizagutunga.
Na Mungu baada ya kumuumba mwanadamu akamwambia, ona haya ndiyo yataweza kusababisha ili wewe uishi.
Hanyuma iramubwira ngo ibyo naremye byose ni wowe mbihaye kugira ngo ubashe kubitegeka.
Akamwambia haya yote ambayo nimeyaumba ni kwa ajili yako, itawale.
Hanyuma ibizakubeshaho n'urubyaro rwawe, iramubwira ngo ngizi imbuto zose ziri muri ino busitani ya Edeni.
Na baadaye Mungu akamwambia, angalia matunda yote yenye kuwa ndani ya bustani ndicho chakula chako.
Ariko Imana imubwira ijambo rimwe,
Lakini Mungu akamwambia neno moja,
ariryo ryazanye rino jambo urupfu duhaye tuvuga.
na hii ndiyo iliweza kuingiza kifo hii ambayo tunasema leo.
Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo,
Biblia neno la Mungu linasema hivi,
iramubwira ngo nubwo nkubwiye ibi byose, ariko kiriya giti kimenyesha ikibi n'icyiza, ngo imbuto zazo ntukazazirye, ngo kuko umunsi waziriye no gupfa uzapfa.
ingalau ninakwambia haya yote, ile mti ambayo unaiona ambayo inaleta ujuzi wa ubaya na mema, matunda yake usiguse na usile, siku ambapo utakapokula hayo utakufa.
Itangiriro 17, Itangiriro 2 no ku 17.
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 17.
Itangiriro igice cya 3
Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3.
hatubwira uburyo ki Adamu yabashije kurya za mbuto.
Biblia inatuonesha namna gani sasa Adamu na Eva walikula ile matunda.
Icyo Imana yavuze kiba kiruzuye.
Ile ambayo Mungu alisema na ikatimia.
Ntaho biza bitwereka yuko Kayini yabashije kuja kurebera cyangwa se kwiga ubwicanyi.
Hakuna nafasi ambapo tunakuta Kaini hakuweza kuenda kujifunza kuua.
Ariko ijambo ry'Imana riza ritubwira gusa ngo
Lakini neno la Mungu linatuambia hivi,
Abeli akoze neza,
wakati Abel alitumika vizuri, alitenda mema, sadaka yake ambayo Mungu alifurahia,
ituro yaratanze rigashimisha Imana, Imana ikaryishimira kuruta irya Kayini,
na Mungu akafurahia sadaka yake kuliko sadaka ya Kaini.
ngo Kayini ararakara yuzura umujinya mu mutima wiwe,
Kaini akasikia kisirani na moyo wake ukagazabika,
agambirira kwica mwene nyina cyangwa se mwene se, kandi ntaho yarebeye umuntu ashobora kwica uwundi.
akakusudia kumuua ndugu yake Abeli. Hakuna nafasi ingine ambapo alipata masomo ya kuuana.
Urupfu ruba ruraje.
Kifo hapo ikaingia.
Haleluya. Ni ukuvuga ngo urupfu rwazanywe n'igihano.
Amen. Yamaanisha kwamba kifo ilikuja kama vile pigo.
Haleluya.
Amena.
Hanyuma se urupfu ni iki?
Kifo sasa ni nini?
Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo n'iherezo rya burundu
Wakati nilisoma neno la Mungu Inaniambia kama ndiyo mwisho wa mwisho yote
ry'ikintu icyo ari cyo cyose gifite ubuzima.
ya kila kitu chochote ambacho kina uhai ndani yake.
Wagiraga ngo none urupfu ruba ku bantu gusa, ariko ikintu cyose gifite ubuzima
Usizanie kama kifo kinakuwa kwa watu tu. Kila kitu ambacho chochote kina uhai, hapo kuna kifo karibu yake.
kigira urupfu. N'iherezo ry'ubuzima bw'umuntu,
Hiyo ndiyo mwisho ya kila kitu ambacho kina uhai.
n'iherezo ry'ubuzima bw'umuntu, n'iherezo ry'inyamaswa, n'iherezo ry'ibisimba, n'iherezo ry'ibiti, n'iherezo ry'ikintu icyo ari cyo cyose gifite.
Ni mwisho wa mtu, ni mwisho wa nyama, ni mwisho wa vidudu, ni mwisho wa miti, ni mwisho wa kila kitu chochote ambacho ndani yake kina uhai.
Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Hanyuma rero Bwana Yesu asifiwe.
Baadaye sasa, amena,
Urwo ni rwo rupfu rwa mbere rwabayeho.
hiyo ndicho kifo cha kwanza ambapo kiliingia, na hiyo ndiyo kifo ambapo tunaogopa, na ni mbaya sana.
Urwo ni rwo rupfu dutinya, kandi ni rubi. Imirimo yarwo ni mibi cyane.
Kazi na matendo ya kifo ni mbaya,
Ntabwo tuyivuga kugira ngo wenda hari tubabaze abantu,
hatuweze kuisema ili tuweze kuzunisha watu, lakini kazi za kifo ndizo hizi zimefanya.
ariko imirimo yayo ni iyi ngiyi rwakoze, rugatandukanya abana n'ababyeyi
Kinatenga watoto na wazazi, hawawezi, hawalagane.
badasezeranye, rugakura umwana mu nda y'ingumba
Inatosha mtoto ndani ya yule mama tasa ambapo alimngojea kwa hamu ili awe furaha yake, inampeleka na mama anabaki.
yaramutegereje kugira ngo abashe kumubera ibyishimo, rukamujana nyina agasigara. Iyo niyo mirimo yarwo, kandi turarutinya, kandi ni ngombwa kugira ngo turutinye.
Hiyo ndiyo matendo ya kifo, na sisi sote tunaiogopa. Ni lazima tuogope kifo,
Ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo nta muti tworubonera.
lakini neno la Mungu linatuambia hivi, hakuna dawa ya kifo.
Haleluya, nta muti tworubonera.
Amena, hakuna dawa ya kifo.
Ejo umuvandimwe yabikozeho.
Jana mhubiri wa jana aligusia
Yobu yabisobanukiwe kuruta uko tubasha kubisobanukirwa uno munsi.
Ayubu, yeye alielewa kifo zaidi ya sisi kisi tunaweza kuielewa, na akawa kielelezo kwetu
Hanyuma ab'icyitegererezo kugira ngo abashe kudusobanurira urupfu icyo ari cyo, aba n'icyitegererezo kugira ngo tubashe guhumurika.
ili aweze kutueleza kifo. Akawa kielelezo kwetu ili sisi tuweze kufarijika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira ngo iwe abisobanukirwa 14 guhera aho ngaho,
Biblia neno la Mungu inasema hivi, kama alipoelewa hivyo, ukianzia sura ya Ayubu 14 kuanzia hapo, kila yeyote ambaye amezaliwa na mwanadamu, mwanamke, maisha yake ni mafupi,
aravuga ngo umuntu wabyawe n'umugore wese ngo arama igihe gitoya, kandi ngo icyo gihe ngo cyuzuyemo umuruho,
na hiyo yote inajaa taabu, na baadaye anakufa, hawezi kuishi.
kandi ngo agakenyuka ntarame. Bwana Yesu asifiwe. Mu yandi magambo, haleluya, haleluya, nta muntu n'umwe ushobora kubona ku isi utarabyawe n'umugore.
Kwa maneno mengine, amena, amena, hakuna yeyote ambaye utaona ambaye hakuzaliwa na mwanamke.
Bivuga yuko abantu bose ni ibikenya,
Yasemwa hivi, watu wote watakufa, hakuna yule ambaye ataishi.
ntawe ufite kurama. Haleluya.
Amen.
Abantu bose bararutegereje.
Watu wote wanangojea hiyo kifo.
Isi igira abanyabwenge.
Dunia nzima ina wataalamu wengi,
Umuntu uzamuka akagera mu kwezi cyangwa akagera mu zuba,
wale ambao wanatembea wanafika kwenye mwezi au jua,
uwo ni umunyabwenge kandi w'umuhanga.
huyo ni mtaalamu mwenye hekima sana.
Ariko nta munyabwenge wari warutorera umuti.
Lakini hakuna mtaalamu mwenye akili ambaye alikwenda kutafuta dawa ya kifo.
Isi yuzuye abatunzi bafite ubushobozi.
Dunia inajawa na watajiri ambao wana mali mengi,
Bakora statisitiki ikatubwira ngo ku isegonda harashobora kuboneka umugabo wokwinjiza idolari 600 ku munsi.
ambaye wanaweza kutuonesha kwamba kwa sekonda naingiza dola 600 kwa sekunde moja.
Hanyuma ngaho tekereza amasegonda y'isaha,
Waza sekonda ambazo tunatumikisha kwa saa moja.
tekereza amasaha y'umunsi.
Waza saa za siku moja.
Hari n'abakora ijoro gusa bashakisha amafaranga,
Kuna wale wanatumika usiku wakitafuta pesa.
ariko nta mukire n'umwe nari numva wari watanga igiturire ngo agure urupfu kugira ngo ntirumujane.
Hakuna yule tajiri ambaye aliweza kupandwa rushwa ili kifo kisimpeleke.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni ukuvuga ngo urupfu uru nguru duha tuvuga ko gutandukana k'umwuka n'umubiri
Yamaanisha kwamba kifo hii ambayo tunasema kutengwa kwa mwili na roho, hii hauwezi kurudilia.
ni ikidasubirwaho. Hanyuma Yobu ngo arangize aravuga ngo
Baadaye Ayubu yeye akasema hivi,
uwo muntu azavuka ameze nk'uburabyo,
huyu mtu huzaliwa kama ua
hanyuma ngo agacibwa akuma.
na hukatwa, ua zinakatwa na anakauka.
Uburabyo twese iyo tubwitegereza buza butubera bwiza.
Maua kama sote tunaenda kondeni, ni tamu, ni nzuri kuziangalia.
Hari abantu batanga amafaranga kugira ngo baje muri promenade gusa kugira ngo babashe kureba indabyo,
Kuna watu wanapana pesa ili waweze kwenda ndani ya bonde kuangalia tu maua,
ariko akazi k'amawuwa ni umutako.
lakini kazi ya hii maua ni mpambo, mapambo tu.
Haleluya, ni umutako.
Amen. Ni mapambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishaka kuvuga ngo iwe yitegereza umwana w'umuntu, yamugereranije n'umutako hano ku isi,
Yamaanisha tunataka sana nini? Yeye wakati aliangalia mwanadamu akamwona kama vile mapambo katika dunia, akaona kama ni mtu ambaye haishi, anapita mbio kama kivuli.
yamugereranije nk'umuntu utariho, yaravuze ngo azahita vuba nk'igicucu. Igicucu twese turakizi, kigaragara igihe hari umucyo.
Sisi sote tunajua kivuli, wakati kuko mwangaza ndipo unaona kivuli.
Iyo umucyo uvuyeho, uza ushaka cya gicucu
Kama mwangaza tu ikitoka, wewe unatafutisha ile kivuli, hautaiona tena.
Tumupe Bwana utukufu.
Utukufu kwa Mungu wetu.
Haleluya.
Amen.
Uza ushaka cya gicucu ukakibura.
Unatafuta ile kivuli hautaiona.
Bivuga ngo Bwana Yesu asifiwe.
Yasemwa hivi. Amen.
Bivuga ngo umuntu ariho kubera kuko ariho ijambo ry'uwamuhanze kubaho.
Kwa sababu mtu anaishi kwa sababu ya yule ambaye amesema neno mtu awe na awe.
Ariko Kristo avuye muri we, ijambo yavuze iyo arikuyemo, ushaka umuntu hano ku isi ukamubura.
Lakini kama Kristo tu anatoka ndani yake, ile neno ya Kristo ambayo ikitoka ndani yake, hapa duniani unaweza tafuta mtu na utampata.
Niyo mpamvu uyu munsi wo kubaza koloneli ubu nyine utomubona.
Ndiyo maana kwa sasa tukikuuliza Kanala yuko wapi, tukikuuliza Nyamahoro yuko wapi, hautamuona.
Niyo mpamvu wobaza Nyamahoro utomubona. Nuko uwamuvuze, uwamutanze kugira ngo abashe kubaho,
Kwa sababu yeye ambaye amesema jeno, yeye ambaye amemtoa kama zawadi ili waishi, alisema neno lake ya mwisho.
yavuze ijambo rya nyuma. Kuri 5 hari aho yavuze ngo Yobu
Yobu kwa ile 14 na mstari wa 5,
aravuga ngo kuko iminsi ye yategetswe nawe,
kwa sababu siku zake zimeamuriwa na Mungu na hesabu za miezi yake zinahesabiwa naye, na umetia mpaka ambayo hawezi kutambuka.
umubare w'amezi utegekwa nawe, ngo ushiraho urugabano atabasha kurenga. Aravuga ngo umukureho amaso, ngo abone akaruhuko, ngo nka kwa kundi k'umuntu ukorera ibihembo.
Akasema ondoa macho kwake ili aweze kuona kisa atapumzika, kama vile mtu ambaye anatumikia mishahara.
Oh, haleluya! Reka nkubwire ngo ufite umunsi wawe, iminsi yawe yose yo kubaho irabaze.
Haleluya! Acha nikwambie, kama na wewe una siku yako, siku zako zote zinaorozeshwa.
Iminsi Imana yakubye iyo minsi yikuba mu mezi,
Hizo siku zote Mungu anaweza kuzihesabia katika miezi.
ibona sitosha ishiraho urugabano utarenga.
Mungu akaona kama sitoshe akatia mpaka.
Waba ukomeye, waba warize menshi, waba utarize, nugera aho hantu ntuzoharenga.
Ikiwa wewe ni mwenye nguvu, labda umesoma mengi, labda wewe haukusoma, ukifika ile nafasi kwa mpaka utatoka.
Sinzi imbaraga ushobora gukoresha kugira ngo uharenge.
Sijue kama unaweza kutumia mbinu gani uweze kutambuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Salomo ngo aje kubivuga, ni ho twavuze umuvandimwe yakozeho ejo.
Sulemani yeye akasema hivi, ni hapo ndugu alisema jana.
Salomo ni umugabo w'umuhanga w'umunyabwenge.
Sulemani ni mtaalamu sana, mwenye hekima.
Aravuga ngo niyo wakwiga menshi,
Ingalau unaweza kujifunza zaidi, ingalau unaweza kuwa mtajiri wa mwingi, hata unaweza kuwa na akili, unaweza kupanda sana.
niyo watunga byinshi, niyo wagira ubwenge bumeze gute ukazamuka ukagera he, Bibiliya ijambo ry'Imana riravuga ngo mu Mubwiriza igice cy'umunani umurongo w'umunani,
Biblia, neno la Mungu inasema hivi, Mhubiri sura yake ya 8 mstari wake wa 8,
aravuga ngo nta muntu n'umwe ngo ufite ububasha ngo bwo guhagarara ngo bwo guhagarara ku buzima bwiwe.
hakuna mtu yeyote ambaye anakuwa na uwezo juu ya ile roho yake ili aweze kusimama juu ya ile pumzi yake.
Tumupe Bwana utukufu.
Utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ku isi yose nta muntu n'umwe ufite ububasha ngo bwo guhagarara ku munsi.
Kwa dunia yote hakuna yule ambaye anaweza kuwa na nguvu juu ya pumzi yake.
Arandika aravuga ngo kandi nta muntu ngo ufite ububasha ngo bwo kwigizayo umunsi wiwe wo gupfa.
Suleiman akasema hivi, na hakuna ambaye anaweza kuwa na nguvu za kuweza kusogeza siku zake siku moja tu isogee.
Ijambo rya gatatu aravuga ngo kandi kuri urwo rugamba ngo ntawe ushobora kuruhunga.
Neno la tatu akasema hivi, kwenye vita hiyo mapambano hakuna wewe awaye yote anaweza kukimbia hiyo mapambano.
Tuza tuvuga ngo twatunguwe, ariko umunsi wawe wageze.
Hapa sisi tunasema kama imetushtusha, na siku imekuja, haiko tena ghafla.
Niyo bakubwira ngo ni uyu munsi,
Hata wanaweza kukuarifu ni leo, hata wakuambie hata saa, basi unaweza hauna nafasi ya kukimbilia kifo.
bakakubwira n'isaha, ntaho woruhungira. Hari aho mwari mwumva abakozi batangiye gusoma Bibiliya mbere,
Je, wale ambao wamesoma Biblia, je, kuna nafasi ambapo wamesoma wanaweza kukimbilia kifo?
avuga ijambo rya nyuma, aravuga ngo ubugome bw'umuntu
Neno la mwisho ambalo amelisema, akasema uadui wa mwanadamu,
ngo ntabwo bushobora kumukiza kuri uwo munsi.
hiyo siku haiwezi kamponye.
Bishaka kuvuga iki?
Hapo anatafuta sana nini?
Twese twinjira mu nzu tugakinga.
Sisi sote tunaingia ndani ya manyumba yetu na tunafunga milango.
Mu minsi itari myinshi cyane, ahangaha hari umunsi twese twiriwe dukingiranye ari ku cyumweru.
Siku si za mbali sana, kuna siku ili tupate sisi sote hapo Bukavu siku ya Jumapili tulishinda ndani ya manyumba.
Nta muntu wavuze ngo dufite Imana mureke dusengera turindira hariya,
Hakuna mtu ambaye aliweza kutoka tuseme twende, Mungu atatulindia pale,
kubera gusa kuko hari umwijima mubi hanze.
kwa sababu nje kulikuwa giza kubwa.
Twese twari mu nzu.
Sote tulikuwa ndani ya manyumba yetu.
Icyari giteye umwijima mubi ni iki?
Ni nini ambayo ileta ile giza mbaya?
Nuko hanze hari abari bafite intwaro zo kugira nabi.
Kwa sababu hapo nje kulikuwa watu ambao walikuwa na silaha za kuua watu.
Bibiliya ijambo ry'Imana ryavuze ngo ubugome bw'umuntu
Biblia inasema ubaya na uchuki wa mtu.
Umuntu umenyereye kwica abandi akoresheje icyuma, akoresheje imbunda,
Kwa yule yeyote ambaye alizoea kuua wengine watu akitumia chuma fulani ama silaha fulani, au akitumikisha hata ulozi, au akitumikisha sumu,
akoresheje uburozi, akoresheje isumu, iravuga ngo uwo munsi ubwo bugome ntibushobora ngo kurengera uwo muntu.
Biblia inasema huyo mtu hatatumikisha hivyo vyote viweze kuzuia siku yake.
Ibyo bifate nk'itangazo yuko
Hiyo ichukue kama tangazo ya kwamba
kugenda ni ukugenda.
kwenda utakwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kugenda ni ukugenda.
Kwenda utakwenda.
Haleluya.
Amen.
Gusa reka nkubwire ikintu tutazi, ariko kandi twarakimenye.
Acha nikwambie siri ambayo hatujui na sote tumejua hiyo.
Bibiliya ijambo ry'Imana riza ritubwira ngo Yesu nzi ko ufite amagare igihumbi. N'umuririmbyi waririmbye.
Mwimbaji akasema ninajua kwamba una maelfu ya magari za kutupeleka, na kuna ile ambayo umeiandaa kwa ajili yangu.
Aravuga ngo harimo iryo wangeneye. Haleluya.
Amen.
Hari abantu bahoze bavuga
Kuna watu ambao walikuwa wanasema
ngo yaza agendera mu modoka,
alitembea kwa gari,
ngo ariko ngo baravuga ngo indege niyo yihuta,
wengine wakasema kama avio ndio inakwenda kwa haraka,
bagashaka nko kubigorora ngo iyo atagenda n'indege ntako aba yarabaye.
ambao walikuwa wanasema hangelienda na ndege hawangelikufa.
Ninde wakubeshe?
Nani ambaye amekudanganya?
Ntimurabona uwasinziriye akaryama ari muzima,
Je, hamujaona mtu ambaye amesinzia akiwa mzima na hakusema kama ninaumizwa fasi fulani?
ntagira ahantu ataka, ariko bwaca mu gitondo mwashaganya mugasanga yagiye.
Lakini asubuhi ukija kugusa unakuta ni hakuna mtu tena, ni mzoga.
Niryo niryo gari ryiwe.
Hiyo ndiyo gari lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ariko reka nkubwire ngo abatizera, abasenga ibishushanyo,
Wale ambao hawaamini, wale ambao wanaabudu sanamu, wale ambao wanasema uongo, washerati, hao wote.
ababeshi, abasambanyi, aravuga ngo abo bose, Haleluya.
Amen.
Aravuga ngo umugabane wabo ngo ni mu nyanja yaka umuriro
Sehemu yao ni katika ile bahari ya moto ana mazukumba,
n'amazuku. Kandi ngo arangiza aravuga ngo ubwo nibwo rupfu rwa kabiri.
na hiyo ndiyo kifo cha pili.
Imana itubabarire.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Bavandimwe, reka turire,
Acha wa ndugu zangu tulie leo,
ariko twibuke yuko hirya y'ubu buzima hari ubundi buzima.
lakini tukumbuke baada ya maisha haya kuko maisha mengine.
Abatubanjirije kuri uyu munsi wa none tuzongera kandi tubabone, ariko kandi nubwo turirira abatubanjirije, twibuke kuko hari urupfu rwa kabiri rutegereje.
Wale ambao wanatutangulia leo tutawaona tena, ingalau tunaweza kulia na kusononeka kwa wenzetu ambao wanatuacha. Hatukumbuke kama kuna kifo cha pili ambacho tunakingoja.
Urwo bategereje, urwo bategereje cyangwa se abarutegereje.
Ile wale wote ambao wanangoja,
Bibiliya ijambo ry'Imana ryatubwiye kuko ari abanyabwoba.
Biblia inasema ni wenye woga.
Reka nkubwire ngo uru rugenzi,
Safari hii ambayo tuko ndani, amen, hii safari ambapo sote tuko ndani, tunavaa mwili sote.
Bwana Yesu asifiwe, uru rugenzi turimo twambaye umubiri, ariko hari umunsi tuzawambura.
Kuna siku ambayo tutavua mwili.
Haleluya.
Amen.
Reka nkubwire ngo ni byiza, haracyari umwanya.
Acha nikwambie hivi, kungali wakati.
Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo reka mbamenere akabanga,
Mwimbaji akasema acha niwaambie siri, sote tutalala usingizi,
ntabwo ngo tuzasinzira twese, ahubwo ngo twese tuzahindurwa ngo nko guhumura.
lakini sote tutabadilishwa kama kufumba na kufumbua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Haleluya. Hari abagenda, ariko kandi n'abasigaye turabategereje.
Kuna watu ambao wanatembea, lakini na wale wengine tunawangojea.
Paulo yandika aravuga ngo reka mbabwire ngo haleluya, impanda y'Imana ngo nivuga, abariho sibo bazabanza kuyumva,
Paulo akaandika akisema hivi, acha niwaambie hivi, amen, parapanda la Mungu itakapolia, wale ambao wanaishi si wao ambao wataisikia mbele, wale ambao wamesinzia wakiwa na matumaini, hao ndio watakuwa wa kwanza kusikia ile parapanda, na wale ambao wangali hai ndio wataisikia na wanabadilishwa, na tunamkuta Bwana hewani.
ahubwo ngo abasinziriye basinziranye ibyiringiro, abo ngo nibo bazaba ba mbere kuyumva, hanyuma ngo n'abazaba bakiriho ngo babone guhindurwa, ngo tubone kuzamuka tuje gusanganira umwana w'Imana mu kirere. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kurarira, ariko si uhagaze gute kuri uyu munsi wa none?
Je, unalia wewe? Unasimama namna gani kwa leo?
Abavandimwe, Nyamahoro turamuzi.
Nyamahoro tulimfahamu na tunamjua.
Njyewe twabanye muri minisiteri ya Gisubizo hariya ku Gisenyi,
Mimi tuliwahi kuishi naye kwa Gisubizo hapo Gisenyi, tumeishi naye hapa Bukavu, tunamfahamu kabisa.
twabanye hano i Bukavu, turamuzi. Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Ariko se wowe uhagaze gute?
Lakini wewe sasa unasimamaje?
Ubuhamya duhe tuvuga n'ubwiwe,
Ushuhuda ambao tunasema hapa yote ni yake, si ushuhuda wako.
ariko si ubwawe. Ubwawe bumeze gute?
Ushuhuda wako sasa uko namna gani?
Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo imibereho y'umuntu ngo ni ibanga rikomeye, bazamenye iby'iminsi ishize, ariko ngo ntashobora kumenya iby'iminsi izaza.
Bibi mwimbaji akasema maisha ya mwanadamu ni siri kubwa kwa Mungu. Yeye hujua siku ambazo anazozimaliza, lakini hawezi kujua siku ambazo zinabaki.
Aravuga ngo kanguka wewe mwana w'umuntu, Fahamu
Amuka wewe
Wiyumvire kuri iryo banga Aravuga ngo nimba ubitekereza kurakora imirimo ki?
ili uweze kutekeleza juu ya hiyo siri. Kama unatekeleza hayo unafanya matendo gani?
Aravuga ngo imirimo yawe yose ukora
Kazi zako ama matendo yako yote imeandikwa.
iranditswe. Haleluya.
Amen.
Yaba myiza cyangwa mibi, iyo iranditswe.
Ikiwa nzuri au mbaya, yote inaandikwa.
Aravuga ngo umunsi wawe nugera, abagukunda bose, ababyeyi bawe, abavandimwe bawe, abana bawe bazaguherekeza, ariko hari aho batazarenga.
Akasema siku yako itakapotimia, wale marafiki zako wote, wazazi wako, wa ndugu zako, watoto wako, wao watakusindikiza. Kuna nafasi ambapo wao hawatatambuka,
Ariko ngo aho ngaho bazagarukira, icyo muzakomezanya n'imirimo yawe.
mahala ambapo watarudilia, wewe utaenda na matendo yako.
Yohana arandika aravuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu Mwami.
Na akasema hivi, heri wafao katika Bwana, na Roho na akaitika ndio, hao waweze kupumzika matendo yao, na matendo yao ifuatane nao.
Umwuka nawe urikiriza ngo yego, baruhuke imihate yabo, kandi ngo imirimo yabo ijyane nabo ibakurikiye. Witeguye gukurikirwa n'iyihe mirimo?
Je, wewe uko tayari? Ni matendo gani itakufuata yako?
Ni imirimo izaguhesha amakamba
Ni ile ambayo itakupatia thawabu
cyangwa ni imirimo izatwikwa hanyuma ukaja muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku?
au ni ile ambayo itaweza kuungua na baadaye unaingia katika jehanumu?
Reka dutinye uru rupfu, ariko tumenye kuko rufite iherezo.
Hata tuogope kifo, lakini tujue kama kifo kina mwisho.
Ariko ubwo dutinya ni urwa kabiri abakristo tugomba gutinya.
Ile ambayo tunaogopa ni kifo cha pili ambapo Wakristo wanapaswa kuogopa wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tekereza, witekerezeho, ni umwanya wawe.
Wewe tafakari maisha yako na uangalie maisha yako.
Muririmbyi yararimbye aravuga ngo mbese i Gorigota n'ubu haracyariho nihane, uwambambiwe mubonye ngo nkaronka amahoro.
Mwimbaji akasema, je, Golgotha kungali niweze kutubu? Wakati nitakapoona yeye aliyesulubiwa kwangu naona amani.
Wakwitekereza kuri uyu munota ukamenya neza nimba ubuzima bwawe busabana n'Imana.
Kwa dakika moja unaweza kujitafakari na kujiangalia, na uangalia uhusiano wako na Mungu kwa maisha yako.
Ntacyo bimaze kurira bagiye bagiye, ahubwo icyo tugomba kuririra ni ukuririra ubuzima butarabasha kuyoboka Kristo, kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo unizera naho yaba yarapfuye azongera abeho,
Tusilie walioenda walimekwisha kwenda. Wewe ni kulilia maisha yako kama hujaweza kurudia Kristo, kwa sababu neno la Mungu imetuambia yeyote ambaye ameniamini hata kifa hata kufa tena.
kandi ukiriho nawe ngo ntazapfe iteka. Niryo humure tubafitiye muryango, niryo humure tubafitiye bavandimwe, nuko abatubanjirije bizera tuzongera kandi tukababona, hanyuma abakiriho tukazabasha ngo kuzahinduka.
Hiyo ndiyo faraja ya leo. Hiyo ndiyo faraja wa ndugu, ni kwamba hawa wote ambao wametutangulia wakiwa na imani tutawakuta, na sisi tutabadilishwa tuwakute.
Ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze.
Neno la Mungu litutawale. Amena, amena.
Amen.